Ndipo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky amesema wanajeshi wake 31,000 wameuawa wakati wa uvamizi kamili wa Urusi nchini humo. Zelensky ameongeza kusema kuwa hatotoa idadi ya waliojeruhiwa kwani hiyo ingesaidia mipango ya kijeshi ya Urusi. Kwa kawaida maofisa wa Kiukraini hawatoi takwimu za majeruhi kwa umma na makadirio mengine ni ya juu zaidi. Hii inakuja baada ya waziri wa ulinzi kusema nusu ya misaada yote ya magharibi kwa Ukraine imecheleweshwa na kugharimu maisha katika maeneo yanayokaliwa na Warusi. Bwana Zelensky alisema siku ya Jumapili iliyopita ya kwamba alikuwa akitoa idadi iliyosahihishwa ya vifo kujibu takwimu zilizoongezeka ambazo Urusi imenukuu. Zelensky amesema, na hapa namnukuu, wanajeshi 31,000 wa Ukraini wamekufa katika vita hivi, sio 300,000 au 150,000 au chochote Putin na duru yake ya uongo wanavyosema, lakini kila moja ya hasara hizi ni hasara kubwa kwetu, alisema Zelensky, mwisho wa kumnukuu. Akizungumzia hasara kubwa zaidi katika vita hivyo, Bwana Zelensky alisema makumi ya maelfu ya raia wamekufa katika maeneo ya Ukraine yanayokaliwa na Urusi, lakini idadi halisi haijulikani. Sijui ni wangapi kati yao walikufa, wangapi waliuawa, wangapi waliteswa, wangapi walifukuzwa, alisema Zelensky, mwisho wa kumnukuu. Ni nadra kwa Ukraine kutoa idadi ya vifo vya kijeshi na makadirio mengine yanaonyesha idadi kubwa zaidi. Maofisa wa Marekani mnamo mwezi Agosti waliweka idadi ya wanajeshi wa Ukraine waliouawa kuwa 70,000 na wengine 120,000 kujeruhiwa. Kwa upande wa hasara ya Urusi, Bwana Zelensky alisema wanajeshi 180,000 wa Urusi wameuawa na makumi ya maelfu kujeruhiwa. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC Russian, katika mradi wa pamoja na tovuti ya Mediazona, imeanzisha majina ya zaidi ya watumishi 45,000 wa Urusi waliofariki, lakini inakadiria jumla ya idadi kuwa kubwa kuliko hiyo. Mnamo mwezi Februari, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilikadiria kuwa wanajeshi 350,000 wa Urusi walikuwa wameuawa au kujeruhiwa. Hotuba ya Rais Zelensky ilikuja baada ya waziri wake wa ulinzi Rustem Umerov kuwaita washirika wa nchi hiyo ya Magharibi kwa kucheleweshwa kwa msaada wa kijeshi. Kwa sasa kujitolea hakujumuishi utoaji, alisema. Ukraine kwa sasa inakabiliwa na vikwazo mbalimbali katika dhamira yake ya kuiondoa Urusi kutoka katika eneo lake. Bwana Umerov alisema kuwa ukosefu wa vifaa unaiweka Ukraine katika hasara zaidi katika hisabati ya kivita. Tunafanya kila linalowezekana na lisilowezekana, lakini bila kusambaza kwa wakati itatudhuru, alisema. Ujerumani ilionya mnamo mwezi Novemba mwaka jana ya kwamba mpango wa Umoja wa Ulaya EU wa kuwasilisha makombora milioni ya mizinga kufikia Machi hautatimizwa. Mnamo mwezi Januari, EU ilisema zaidi ya nusu ya hizi zitafika Ukraine kufikia tarehe ya mwisho na kwamba kiasi kilichoahidiwa hakitakuwapo hadi mwisho wa mwaka 2024. Rais Zelensky alisema moja ya sababu ya kukabiliana na mashambulizi ya Ukraine yaliyotarajiwa mwaka jana kutoanza mapema ni ukosefu wa silaha. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.